Leo nilikuwa na kikao na viongozi wa chama na serikali ambao tulikuwa na madiwani, wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji na viongozi wa uendeshaji huduma za afya ya wilaya ambayo CHMT. Lengo letu kuu, tumekuja hapa kujadili changamoto zinazosababisha vifo vya wazazi na watoto wachanga. Tukaona kwamba changamoto zinazoleta vifo vya wazazi na watoto wachanga ni kwamba wajawazito wanachelewa kuanza kliniki na wajawazito wanajifungulia njiani na majumbani, hawajifungulii katika vituo vya kutolea huduma, wanachelewa kufika. Kwa hiyo tukaona, tukapeana takwimu hapa. Tuna wajawazito kwa kipindi cha Januari mpaka mwezi wa 4 tumepata wajawazito wapya 686, lakini wajawazito waliowahi ni wajawazito 86 tu, ambayo ni asilimia 12.5, ambayo ni mbaya sana, na lengo la taifa linatakiwa asilimia 95 wajawazito wote wawahi kliniki. Hapo hapo tukaenda kwa wajawazito waliosindikizwa na wenza ni wajawazito 445 tu. Ikapelekea kuwa na asilimia 64.8, wakati lengo letu tukawa tunataka tupate asilimia zaidi ya 95. Kwa hiyo nayo hiyo tukaona changamoto inayopelekea hivyo vifo viongezeke. Vile vile tukaja na wazazi waliojifungua kwa miezi hiyo minne ni 487. Kuna wazazi 10 wamejifungulia njiani, ambayo ni sawasawa na asilimia 2 wamejifungulia njiani, ambayo hiyo inapelekea watoto kukosa huduma, ambayo inaweza kuwapelekea kufa watoto ndani ya siku 28. Vile vile tumeona kwamba wanawake wengi wanakufa kutokana na changamoto ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo katika halmashauri yetu tunatoa huduma ya upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Kwa kipindi cha miezi minne tulipima wanawake 65 sawasawa na asilimia 29, ambayo ni asilimia ndogo sana. Vile vile tuliongelea kuhusu watoto wanapata maambukizi kutokana na wamama wanachelewa kuanza kliniki, kwa hiyo wanakosa dawa zile za kukinga maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Tukapata takwimu za mkoa. Kwa mkoa mzima wa Pwani tumeona watoto waliozaliwa na mama wenye maambukizi 7 na wao wameambukizwa. Na hiyo changamoto kati hao 7 wamama 4 walichelewa kuanza kliniki, kwa hiyo hawakupata dawa zile kwa usahihi, kwa hiyo watoto wao pia wakawapelekea maambukizi, na wamama 3 au walikuwa hawatumii dawa vizuri, na changamoto yao hawakwenda na wenza pale kupata elimu juu ya umuhimu wa kutumia dawa. Hivyo ndio takwimu tulizotoa kwa hao viongozi. Lakini sasa tukasema hayo yote yanatokana kutokana na elimu duni kwa wananchi. Kwa hiyo tukawaomba wale viongozi wa siasa na viongozi wa serikali watapoweka vikao vyao vya aidha vya kata au vya kijiji, waite wataalamu wakatoe elimu juu ya umuhimu wa wanawake kuwahi kliniki wanapopata tu ujauzito, na umuhimu wa kujifungulia katika kituo cha kutolea huduma, na umuhimu wa wenza kuwasindikiza wenza wao na kupima maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo tumewaomba wenye waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali ya kijiji, tumewaomba wote waje watufikishie hiyo elimu, kwa kuwa wao watendaji wa vijiji wao ndio serikali, ambao tumeomba kama itawezekana tukae tuweze kuweka na sheria ndogo ndogo ambazo zitamhamasisha mama kuwahi kliniki, kuwahi kwenda kujifungua wakati wa uchungu, na wenza kuwasindikiza wenza wao.
Kwa majina anaitwa Neema Boaz Kabula, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Banja, halmashauri ya wilaya ya Mafia. Nimejifunza vitu vingi, ambapo mojawapo ni changamoto zinazowakabili kina mama kutokuhudhuria kliniki mapema, na hiyo inapelekea vifo kutokea wakati wa kujifungua, kwani hawapati huduma mapema. Ina maana mama mzazi mama mjamzito anapowahi kliniki anapata huduma zile za awali. Kwa upande wa jamii, kina mama wajawazito wajitahidi kuwahi kufika kliniki ili kuweza kuanza kliniki pamoja na wenza wao, kwani wanapoenda na wenza wao, wenza wao wanapewa elimu kutokana na hali za hatari zinazokwenda kuwakabili wamama pindi wakiwa wajawazito. Na kwa upande wa serikali, naomba waweze kutengenezea miundombinu, barabara zikipitika vizuri, mama wetu wajawazito wataweza kufika Hospitali kwa wakati.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Juma Kipanga, ni mwenyekiti wa kijiji cha Dongo. Kwa hiyo lazima kuwe na miundombinu ya kutosha kuweza kuwafikisha wahusika katika hospitali. Kingine kinachochangia gharama. Tunaambiwa kwamba mjamzito kujifungua nini, mjamzito huduma za afya bure, mtoto chini ya miaka 5 huduma bure, lakini hivyo sivyo ilivyo. Hakuna mjamzito anayepata huduma za bure. Hakuna mtoto wa miaka 5 anayepata huduma ya bure. Kwa hiyo serikali tunaishauri iangalie hii sera yake hii inayosema huduma za watoto wachanga chini ya miaka 5 na wajawazito bure, wakati zinasemwa huko juu lakini huku chini hazina utekelezaji. Hakuna hospitali utakayokwenda ukapata huduma ya mtoto chini ya miaka 5 bure au nini bure, hakuna.
Mohamed Rashid ni mwenyekiti wa kamati ya jamii ya katika halmashauri ya wilaya ya Mafia. Ni elimu zaidi wale kule kila elimu ya kutosha haijafikiwa kwa kila mama ili kujua umuhimu wa kwenda kliniki mapema na kwenda na mwenza. Lakini pia mjadala pia ulijikita, sera ilikuwa ni inachanganya. Pale inapoambiwa mama mjamzito na mtoto chini ya miaka 5 ni bure, hii sera inachanganya sana. Mama mjamzito alikuwa anajiandaa kuwa na mimba, lakini anapofika hospitali changamoto za awali zinahitaji pesa kabla hajathibitishwa kwa mjamzito. Hii kwa kawaida kina mama hawaielewi. Lakini wakati wa kujifungua pia kuna tatizo, hata unapojifungua kwa kawaida kwa operation gharama pia zipo. Hizi pia wengi wananchi hawazielewi. Hivyo kwa pamoja tukubaliana, lazima wataalamu washuke kwenda vijijini kwenda kuwapa elimu ya kutosha, wajue kipi kinalipiwa, kipi hakilipiwi. Lakini ikizungumza sera inasema bure, watu wanaelewa ni bure moja kwa moja. Kumbe kuna gharama ndani yake ambazo zinahitajika. Hivyo tumewashauri wataalamu washuke kila kijiji panapokuwa na mikutano ya hadhara kwenda kuelekeza, kueleza na kuelimisha juu ya hizi gharama ambazo zinahitajika. Kwa hiyo leo tumejikita hapo pamoja mengine yamejitokeza miundombinu. Hii ni swala la kitaifa hafifu, watu wa visiwani kule kuna kupwa na kuja kwa maji, boti zipo, wakati zipo kwenye shughuli zake za uvuvi za kuwavusha. Haya ni mambo ambayo yataka muda jinsi gani ya kuweza kuyatatua yakafikia hatua nzuri, yataka muda jinsi gani ya kuweza kuyatatua yakafikia hatua nzuri. Ila kwa jumla yale ambayo inawezekana ya elimu na ya sera tuweze kurekebisha, na miundombinu ni swala la kitaifa zaidi. Hakuna nchi hata moja ambayo imekamilika sasa hivi. Nchi nzima bado kuna shida pale, mvua hizi nyingi, barabara zipitiki. Ni mambo ya kawaida ambayo baada ya mvua yatarekebishwa, huenda kuwa na uwezekano wa kufikika kule. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni machache, na ndipo kikao kituishia hapo. Baada ya machache, asante sana, nashukuru sana.